Kijana, kwa nini unafanya mambo kinyume na maagizo eh?
Maagizo gani tena mganga? Na wakati nimefanya kila kitu venye umenielekeza.
Sasa unataka kubishana na mimi eh? Wakati ulipigia simu mdogo wako. Kijana wewe, wewe unaitania mganga wewe, kijana wewe, wewe zemi simu wewe, mbavu sana wewe. Niangalie mwanzo sura tu, unaona hii unakafanana na hichi kitu hii, kumbavu wewe. Nachezea mtaalamu eh?
Lakini mganga yule ni mkubwa wangu. Angenichukuliaje kama singempa taarifa za kifo cha mama?
Hapo ndo unakosea sasa. Nilikwambia huu mchezo hutaki huruma kabisa. Hapo ndo unakosea masharti. Mimi naweza kukugeuza kiazi kufanya chemsha. Unasikia kijana? Eh? Kenja wewe.
Samahani mganga, sasa unanisaidiaje?
Kijana, sina msaada wote wa kukusaidia kwa sasa. Labda tuanze zoezi mpya. Naona umenielewa hapo.
Inawezekanaje hiyo tena mganga? Na wakati mamangu tayari ashakufa.
Angalia mwanzo. Na kaka dada halina haya kabisa. Wewe, sijakwambia ati nitamfufua mama yako. Unafaa utoe kafara nyingine. Unasikia? Utoe kafara nyingine mpya.
Kifo tena? Mimi siwezi kusababisha kifo cha mtu mwingine tena. Afadhali ungenipa njia nyingine.
Inaonekana una haja ya utajiri eh?
Na haja mtaalamu, lakini
Nyamaza! Kama una haja fanya venye nimekuelekeza. Niangalie mwanzo. Toka hapa doli wewe. Niangalie nywele yangu. Toka! Toka kama mimi nimekasirika. Toka! Toka! Kwenda! Toka! Kwenda! Doli wewe. Angalia vile. Hapo kadogo nasema kadude kama mtoto. Tuingie shobo tu. Nakuja hapa ndo nasema utaki utajiri wewe. Eh, utaki utajiri. Jinga.
Hivi wewe kwenu kuna msiba, sisi waombolezaji tumekuja tumechimba hadi kaburi. Cha kushangaza wewe hauko na mwili hauko. Hivi umepeleka wapi wewe? Au umeufanya kitoweo? Eh? Oh, nimeanza kupata picha sasa. Kumbe wewe mwanga wewe. Wewe mwanga wewe.
Nimemaliza.
Yaani mimi nakwambia vitu vya maana wewe waleta dharau. Eh? Nakuzibua makofi wewe. Cha ufala. Oh, tumekujua sasa. Wewe mwanga. Wewe mwanga.
Vipi kaka? Mbona asubuhi asubuhi napanga? Una kitu gani?
Chenye kimenileta.
Pole sana. Naona ungetulia kwanza. Acha nikusaidie na maji, huenda atakusaidia. Samahani dada, kumetokea nini?
Kwani huna taarifa?
Taarifa gani tena?
Bwana kafariki, hata unavyotuona tuenda kumzika.
Kafariki? Hapana, haiwezekani.
Ah, vipi kaka, kwani ulikuwa na shida naye?
Moyo wangu kwa kila kitu my baby. Mwenyekiti. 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 Sasa hizi
Salama. Uko na shida gani? Alafu wewe uonekana umelewa. Sasa nyinyi vijana ndo nguvu ya taifa. Sasa kama sahihi wewe umelewa, wafanya kazi saa ngapi? Eh? Hizi nguvu zako tu za kulewesha lewesha, sio? Eh? Ni mulete maendeleo vijana wadogo nyinyi. Sasa nguvu zako azimaliza na mapombe na masigara, Na bibi kule alalamika kule. Sasa una shida gani? Eh?
hivi wewe mwenyekiti, mbona shobo hivi? Unaongea sana. Hivi mimi na wewe nani mwenye shida? Si mimi ndo nimekufuata wewe. Mbona unaongea sana? Unanengeneka. Si unisikilize.
Haya, nakusikiliza. Kilichokuleta shida ni kitu gani?
Sasa hapo mwenyekiti umeanza kuongea, tutaelewana. Mimi nilikuwa nimekuja kupa taarifa. Hapa kijijini kuna wachawi, kuna wanga. Kwanza huyu kijana huyu sijui anajiita voice kali huyu. Huyu kijana ni mwanga. Nasema neno wa kuambiwa, nimeona mwenyewe mimi na macho yangu. Sawa mwenyekiti?
Kijana, mimi na kitu ambacho nataka kukushauri, chunga mdomo wako. Hizi tuhuma ambazo azileta ukiulizwa, utazitoa wapi? Au ukiulizwa hivi, wewe kijana uko na ushahidi gani wa kuzitoa? Kwanza serikali yenyewe ni hiyo, haitambui uchawi wowote. Eh? Kijana, tunga mdomo wako huo, utakuuza wewe. We bado mwali sana wewe.
Mwenyekiti. Wewe mwenyekiti unakosea. Laiti ingelikuwa mboni za macho yangu mwenyekiti zinaweza kuzungumza, zingetoa ushahidi. Mwenyekiti, Wewe mwanzo ujiulize kwa nini watu hapa kijijini wanafariki ovyo ovyo, tena wa familia moja. Mwenyekiti.
Sasa kijana, naona wanipanda kichwani. Nimekwambia chunga mdomo wako, bila hivyo mimi sitaki kukosana na wazazi wako. Nimekwambia wewe bado mtoto mdogo, bado mwali, unalegea legea bado wewe, sawa eh?
Yaani mimi naleta taarifa naonekana mimi mwewe. Hata huyu mwenyekiti onekana kwanza mwanga. Kwanza yeye ndo atakuwa mwanga mkubwa. Mbavu mwenyekiti ni mize mengine haieleweki tu, midevu tu isiyonyolewa. Mbavu mwenyekiti.
Tenda miujiza, tenda miujiza, usiache Mungu, mwaka usipite bila kutenda miujiza.
Hivi ni wewe kweli ama nafanya kufananisha? Wewe si ni mganga wewe?
Ni mimi, wala hujanifananisha, lakini sasa hii siko huko tena. Nashukuru Mungu ameniokoa, ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu.
Hebu acha masiara bwana. Sasa wewe niliambiwa umefariki.
Hata sikuwa nimekufa, ila ilikuwa mpango tu ili niokoe maisha yangu. Kuna mheshimiwa mmoja alikuja nikampatia tiba, lakini alikufa. Ila nilipata taarifa kuwa serikali inanitafuta, ndipo nilipotengeneza yale mazingira ya kifo ili nisitiwe mbaroni. Na baada ya hapo niliamua kuokoka na kuachana na mambo ya kiganga.
Hapo ni sawa, ila vipi kuhusu ile kazi yetu? Maana nilifanya kama vile ulivyoniagiza.
Samahani ndugu yangu, kwa sasa siwezi kukusaidia, maana unavyoniona nimeokoka na naishi maisha mapya.
Lakini si ni wewe ambaye ulinituma niangamize familia yangu?
Pole sana, maana kwa sasa siwezi kukusaidia, ila kukushauri tu, bora utubu urudie Muumba wako.
Nilijua tu mimi we mwanga. Sasa basi subiri sasa nikaite watu wa taarifa ya habari. Yaani sasa utatangazwa kote, mativini, maredioni, yaani ulimwengu mzima utakujua we mwanga. We mwanga. Wenda huko.